Mnyama Simba ameondoka na alama tatu, lakini pia goli nne zimekaa kimiani. Niko na K Mziwanda, shabiki na mwanachama wa Simba. K Mziwanda, uko vizuri?
Niko poa.
Mbona umecheka? Hivi kimekufurahisha sana?
Ah, nimefurahi leo. Kilichonifurahisha zaidi ni rotation ya mwalimu ambao ameifanya leo. Vijana wadogo wadogo, ila nimeumia kwa sababu Allan Mwangosi hajacheza leo.
Mchezaji wako.
Lakini mimi kama meneja naumia, lakini oda yetu ya asali na maziwa. Kiukweli leo tumepata burudani sana. Yaani leo tumefurahi, tumeenjoy na tumeburudika pia. Kwa hiyo leo tumepata matukio matatu kwenye mechi moja.
Tukio la kwanza, la pili, tatu, enjoy.
Tumefurahi, tumefurahi kwanza. Tumeburudika, tumeenjoy. Maana tulikuwa tunacheza Kigoma mwanzo mwisho hapo. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tumepata alama tatu. Na leo nafikiri hii ni mechi ya kwanza Simba kufunga goli 4.
Of course, of course.
Yes, yeah. Kwa hiyo nafikiri timu yetu inaendelea kuimarika.
Uwanja ulikuwa na mabana ni Isamuhyo kule.
Sasa Isamuhyo ukienda kama unakaribia Morogoro ndugu yangu. Yaani unajua ile, lakini mimi nakaa Tandale nikichukua boda yangu chuma yangu tu hapo papo niko zangu Isamuhyo, niko hapa. Lakini Isamuhyo unaanza kuwaza kwanza. Kwa hiyo tumerudi, tulimuama baba mpangaji wetu na tunashangaa kinachotuumiza zaidi ni kuona wapangaji wenzetu roho zinawauma sisi kurudi kwenye nyumba yetu ya kupanga zamani.
Wanasema mnawafuata fuata sana.
Sasa kati ya sisi na wao nani kampata mwenzie? Hii nyumba yetu sisi, na uzuri baba wana nyumba anatukubali sisi kuliko wao, kwa sababu wanajua wao tabia zao.
Hamjaanzia hapa lakini. Wewe umejuaje kama wanawakubali sana nyinyi?
Wewe mwenyewe muulize hata yule chukuchuku atakwambia anakubali wao, anatukubali sisi kuliko wao. Kwa hiyo mimi ninachosema tu, kama inawauma na wanateseka na sisi kuhamia hapa, wakajenga uwanja wao.
Kama
Inawauma wakajenga uwanja wao, sio wana dimbwi lao pale Jangwani. Wakatengeneza uwanja wao basi.
pengine wanauliza chokochoko hasa hizo mpaka mechi chache zimesalia. Kwani msingemaliza ligi kule kule?
Baba mwenye nyumba wetu alitumisi, alisema mpangaji wangu na kumisi. Unajua sisi tumemvuruga baba mwenye nyumba wa Isamuhyo pale. Tumempiga kwenye nyumba yake. Sasa baba mwenye nyumba wetu wa zamani alikuwa ametumisi. Yes, kwa hiyo afu ni mama mtu mzima na mheshimu.
Tumwache tuendelee.
Tumwache tu. Ameamua kujamulia mambo tu.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu hata leo umeona Isamuhyo tumeipa heshima. Unajua goli ambalo alifunga Chama ambalo alimfunga bwana Jiji, ndani yao akiwepo bwana yule mchezaji wao yule Kobisi yule anaitwa nani yule?
Sasa ukisema Kobisi unanichanganya. Unataka kuniingiza kwenye mtego wa watu.
Wamempa usukuma, wamempa usukuma.
Damaro.
Sasa yule ni Damaro Kobisi. Unajua goli ambalo amelifunga Chama, hakuna kiwanja chochote katika taifa hili hakihitaji kufungwa goli kama lile. Kwa hiyo baba mwenye nyumba wetu wa KMC aliona Meja Isamuhyo imetangazwa kidunia. Na leo alhamdulillah kwamba Lusaka ametupia tena goli jingine la maana kabisa. Kwa hiyo kila kiwanja, kila meneja wa kiwanja ambacho kipo katika ardhi ya Tanzania anatamani Simba kawe akacheze katika kiwanja hicho, kwa sababu kwanza anafungwa magoli ya kiufundi.
Ndio.
Kwa sababu leo nimeona mjadala wa kipuuzi sana kwenye mtandao, eti wanampigia chapuo yule lokole wao, lokole yule nani wanamuita eti Star Boy, huyo huyo lokole, sijui umenielewa, wanamlinganisha na Chama.
Lokole ni yupi tena? Allan Okello.
Na kinachowauma zaidi ni kwa nini Chama alivyokuwa kwao kilikuwa chama cha siasa, lakini alivyokuja Simba akawa yule 333 mwamba wa Lusaka.
Wanasema Chama akiwa kwao anaonekana mzee, kwenu ni kama kijana wa miaka 18 hivi.
Sio 18, jezi yake inasema namba ngapi?
17.
Yule ndo under 17.
Umeona chuma alopiga leo?
Sasa si kawaida. Hapo amewadhihirishia kwamba mimi sibahatishi. Sijui umenielewa, mimi sibahatishi.
Marudio.
Mimi nafanya. Unajua leo nimemuona msemaji wa nyuma mwiko analalamika eti ile ni AI, CNN wanatangaza vitu vya ajabu. Na goli alilofunga Chama ni goli la ajabu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo huyu Chama ni Simba na Simba Chama ndo engine ya Simba Sports. Simba ni Chama na Chama ni Simba. Sisi Chama unajua anajenga gorofa kwao. Hekalu. Akachekecha akachekecha akasema timu ya moyoni mwangu siwezi nikaitakia hela nyingi. Mimi naenda kuokota kule. Huku sio naona mstaafu, subiri niende nikawaigizie.
Tuko hapa kinyago cha Mpapule hicho. Chezeni nacho. Akala hela zao, akasema mimi shughuli nairudisha nyumbani. Mimi Simba, mimi Chama ni Simba na Simba ni Chama.
Kawa mpya.
Sio kawa mpya, anacheza kwenye timu ya mahaba yake.
Kwamba kiwango anachokionyesha ni kwa sababu ni timu
Sasa kule sikapata hela, kule kapata kucheza mpira, kule kapata mpunga, wale sina nio. Wale si watu wananio tu. Wabambika bambika.
Au ndio semaga Medeli kwamba ameenda kula pesa.
Chama amesema siwezi kuitia hasara timu ya moyoni mwangu. Jamani, mimi na hekalu langu najenga Zambia. Hela napata wapi? Tukamwambia utulia baba. Sisi tunakushakizia tu. Wewe nenda kazoe mihela kule, ukimaliza rudi nyumbani. Karudi wanaanza kusema oh, anatumia dawa, oh, anachomwa sindano, oh, kila mlio wanalia, kila kelele wanapiga.
Kwa hiyo msemaji aliposema ile ni AI inaonyesha CNN, ndio Chama akafanya marudio.
Wewe uone wamechanganyikiwa. Uone wamechanganyikiwa. Alipofika Chama hahitaji kupromotiwa na media za Tanzania. Alipofika goli lilipofika Chama lilikuwa linaenda lenyewe. Wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitangaza. Sisi